Bana, inakuwaje? Simon Peter ndo majina yangu, Kalumba ndo AK yangu. Lakini ukitaka kunipata katika YouTube channel yangu andika Kalu TV, ndipo utapopata mambo na kuletea kede kede. Leo tumekuja na mada moja ambayo inasema kwamba elimu ya msingi na elimu ya sekondari, ipi ulifurahia na ni kwa nini ulifurahia? Je, swala la mapenzi shuleni ni lazima kuwepo, na kama si lazima ni kwa nini? Basi waliokuwa pembeni yangu yupo mdada mmoja hapa na mkaka ambaye tutaweza kwenda kupata majibu yetu kupitia wao, watatuelezea ni kwa nini vitu hivyo si lazima na ni kipi alikifurahia wakati yuko shule ya msingi au sekondari. Upenda nipate maoni yako, sijui unasemaje kati ya elimu ya msingi na sekondari, ipi ulifurahia?
Elimu ya sekondari.
Unaweza kutueleza kwa sababu gani?
Kwa sababu kwanza mtu unakuwa matured, umeelewa? Halafu unakuwa unajua vitu vingi. Ushakuwa mtu mzima na unaelewa nini ambacho unataka kufanya, shule nini hivyo. Kwa hiyo akili yako unakuwa unaiweka standby kwa kufanya vitu ambavyo
Na mbona kuna watu bado wako matured na wako sekondari lakini bado hawaelewi kile cha kufanya, kwamba wao nimeshakuwa nifanye hivi au na hivi, lakini hawaelewi. Unaweza kusema nini katika hilo?
labda unakuwa unaendekeza baadhi ya vitu fulani, umeelewa? Kama akili zao wanakuwa bado hawajaziweka kishule zaidi, ndio maana wanakuwa labda hawafanyi vitu ambavyo sahihi nini hivyo.
Labda ungetuweka wazi zaidi vitu gani ambavyo
Baadhi wanakuwa wanajishirikisha kwenye mapenzi, wengine wanaingia makundi mabaya, mara wanavuta bangi, watu madawa ya kulevya, vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo wanakuwa wanaharibika kisaikolojia na vitu vingine.
Okay, labda tuzungumzie swala la mapenzi kuwepo shuleni. Je, unaona ni lazima kuwepo?
Hapana.
Unadhani kwa nini?
Kwa sababu kwanza unakuwa unajiconfuse, unakuwa kwanza unakuwa na mambo mawili kwa wakati mmoja, yaani vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unashindwa uchukue elimu au uwe busy na elimu ama uwe busy na mapenzi. Kwa hiyo mapenzi yanakuwa sio sahihi kwa kujishirikisha ukiwa shule. Unatakiwa uwe, yaani ufanye kilichokuleta.
Yes, huyo ni dada kwa mawazo yake, lakini pembeni yetu hapa kuna kaka, labda na yeye tungeweza kupata mawili matatu ambayo anatueleza kwa nini yani kipi ambacho alikipenda kati ya shule ya msingi na shule ya sekondari na kwa nini. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Sijui kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Chiwaga.
Ali Chiwaga, wewe ni mkazi wa Ilala Sharif Shamba?
Amna, sio mkazi wa Ilala Sharif Shamba. Ni mkazi wa Buza.
Kaka, alafu unaonekana wewe ni mtu mmoja ambaye unapenda music. Do you love music?
Kiasi chake.
Are you sure?
Yeah.
Una kimstari kidogo unaweza kutupa?
So sana lakini kidogo tumebarikiwa.
Ya, tungependa kusikia kidogo ili tuone je, muonekano wako uko asilia na hicho tulichoweza kuongea.
Naweza kulitoa tu shairi bila kuliimba.
Okay, ningependa kuisikiliza.
Msimamo wa binadamu umetengenezwa na karimu, maana kila kitu tunakiheshimu. Baada ya siku, baada ya siku ipo kitu tutakipata katika hicho kitu.
Bwana huyu kaka kaingia sana in deep in life. Sasa kama hujaweza kukitafakari, shauri yako, ila mimi kwangu nimekitafakari. Brother, swali letu au mada yetu inasema kwamba kati ya elimu ya shule ya msingi na elimu ya sekondari, ipi unaipenda zaidi na ni kwa nini? Unaweza kutuambia?
Kwa upande wangu mimi naona elimu ya sekondari na elimu ya msingi kote nimeifurahia, imekuwa balance.
Sawa, balance, lakini naamini kwamba kuna sehemu lazima utakuwa kidogo umegamia. Unaweza kutuambia ni wapi?
Naweza kusema miaka 4 ambayo kutoka kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4 kwangu ilikuwa ni mikubwa sana kuliko hata ile 7 ya primary, kwa sababu sekondari naweza kusema nilikuwa kidogo nimekuwa najua ninachokifanya, naenda shule na kitambua kwamba naenda kutafuta nini. Lakini kipindi niko shule ya msingi maana kama tulikuwa tunakuzwa tujijue sisi kina nani, lakini sekondari ingawa ni miaka michache, lakini naamini na naweza kusema kwamba kidogo nahisi nimeenjoy sana au nimefurahia sana au naipenda sana.
Okay, unajua elimu ya kusema msingi unaanza la kwanza mpaka la saba, form 1 hadi form 4 ni safari ndefu. Sasa hapa katikati kuna swala zima la mapenzi. Je, unavyodhani kwa fikra yako mapenzi kuwepo shuleni ni lazima?
Mapenzi kuwepo shuleni hayatakiwi.
Na unadhani ni kwa nini?
Sababu ziko nyingi sana.
Ningependa kuzipata hata mbili au tatu.
Tuna imani kwamba anayesoma kuanzia la kwanza mpaka la 7, form 1 mpaka form 4 bado hawajafika hujafika juu ya miaka 18. Sasa kama hujafika ndani ya miaka 18, maana yake hujitambui vizuri na haujui ni nini maana ya mahusiano kindakindaki. So ni kitu kibaya sana kwa upande wako, kaa nacho mbali ili mradi uyafikie malengo yako kinamna moja ama nyingine. Kuna watu wengi sana ambao ni mifano wameshafanya hivyo vitu baadaye yakawatokea pwani, Wamepata watoto chini ya umri wao, wameingia kwenye matatizo chini ya umri wao, yani chini ya umri wao. Yani kwanza ninavyojua mtu mwenye miaka 18 kushuka chini hana uwezo wa kufikiria vitu zaidi ya 6 akavifanyia vyote kazi. Yani maana yake kwenye vitu vitatu basi kuna kimoja atakaza sana, vingine vitapotea. Sasa tuangalie katika elimu na mapenzi. Mapenzi yana run dunia. I mean watu wengi wanasema na watu wengi shatokea hivyo vitu. Kwa hivyo kwa upande wako ukishaona kwamba mimi mapenzi na masomo kitu ambacho nitakipa nafasi kubwa ni mapenzi, basi utafeli tu kwenye maisha. Na ukifeli kwenye maisha maana yake umewaangusha watu 10 nyuma ambao walikuwa wanakusimamia.
Okay, hapo naweza kusema umeongelea katika age ya miaka 18 kushuka chini. Je, unaongeleaje wale ambao wana age ya miaka 18 kwenda juu, kwa sababu bado hujawafafanulia na wao wafanye nini? Je, wa practice kuwa na swala zima la uhusiano mashuleni au la?
Sasa tukizungumzia wale wenye miaka 19 kwenda juu, 18 kwenda juu, tunazungumzia mtu ambaye sasa anajitambua, unajua, na kwa kujitambua kwake anapewa nafasi hiyo, na katika kupewa nafasi yake anaambiwa basi pindi anapokuwa anafanya hivyo vitu ajiangalie na atumie kinga. Unajua zile kuna magonjwa mengi hatarishi, na natumaini kwamba asilimia kubwa mtu mwenye miaka 19 kuendelea huyo atakuwa hayupo katika mazingira ya kwanza form 1 hapo maybe au form 4, labda amerudia.
Okay, kutokana na maelezo yako, ni ruksa ku practice au si ruksa ku practice?
Katika kipengele kipi sasa?
Kwamba ni ruksa kuwa na mahusiano au si ruksa kuwa na mahusiano pindi unapokuwa shuleni?
Si ruksa kuwa katika mahusiano pindi unapokuwa shuleni.
Nashukuru kwa hilo. Je, lishawahi kutokea swali hili?
Namshukuru Mungu nimejikinga sana mpaka umeona niko mazingira ya chuo, maana kuna vitu vingi sana ambavyo nimehangaika navyo hadi kukaa sawa. Mimi sio mmoja kati yao, ingawa inaweza ikawa, lakini sikuweka maanani.
Okay, labda swali la kiuzushi tu kwako wewe. Je, una girlfriend?
Mwanaume mimi.
Naelewa, na ndio maana nikauliza una girlfriend?
Ni vibaya kumuuliza wanasema mfalme wa Uarabuni. Mfalme wa Uarabuni unajua tabia yake. Kupata wake 6 wake 7 jambo la kawaida. Kwa hiyo nafurahia tu sababu umenisifia.
Okay, huyo alikuwa kaka Ali Chiwaga ambaye ana maneno mengi kidogo, kwa hiyo msishangae. Kipindi hewani kilikuwa ni harakati za mtu mweusi, ambao leo tulikuwa na mada hiyo ya swala zima la elimu ya msingi na elimu ya sekondari, ipi unaifurahia, na je, kuwa na mapenzi shuleni ni haki? Kwa hiyo kaka Chiwaga kaweza kutufungia kwa staili kama hiyo hapo, angalau katuficha kumwishoni, katupa kijifumbo, lakini ningependa mimi na wewe tuweze kulifumbua fumbo hili. Najua comments nyingi ambazo utazitoa wewe nitazipata kupitia YouTube channel yetu ya Simon Masanilo katika TV ya Kalu TV. Hivyo basi sina mengi ya kuweza kukwambia, ila naomba ufuatilie mambo mengi na mengi ambayo tunazidi kukuletea katika kipindi cha harakati za mtu mweusi. Ni mimi yule yule na si mwingine Simon Peter, ukipenda niite Kalumba. Chao.